Ibada na lazima moyo uwe sehemu ya ibada. Amen. Sasa kwenye moyo wetu kuna vitu vingi vinakuwepo. Naomba uinue maombi ya utakaso kwa ajili ya moyo. Takasa moyo wako. Moyo ni kiungo. Moyo ukipata shida, unaweza ibada inaweza kupita kushoto hapo usijue nini kinaendelea. Naeleweka kidogo? Naeleweka kidogo?
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba moyo ni kiungo kikubwa kwenye ibada.
Amen.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo tangu siku hizi za wiki mpaka leo vimepita kwenye moyo wako. Sasa vinaweza zuia wingu na network ya kiroho kutembea pamoja na wewe.
Amina.
Sasa unaachilia utakaso wa damu ya Yesu kwenye moyo wako. 1, 2, 3, let's go.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Baba, ninaomba utakase ndani ya moyo wangu, yamkini yote kupita ndani yangu, ninaomba
Inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti. Inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti. Inua sauti ombe, inua sauti ombe. Inua sauti ombe. Inua sauti ombe, inua sauti ombe. Inua sauti ombe. Inua sauti ombe, inua sauti ombe. Inua sauti ombe. Shalabazaya laboshikitana masaka labosi.
Shatarabasekete rekoshakataramanda riboshamandorokozaya eyamashakatarabosia. E Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tunaomba utakaso kwa ajili ya mioyo yetu, kwa maana imeandikwa ya kwamba moyo hauna ugonjwa wa kuficha. Yamkini Bwana, yako mambo mbalimbali ambayo Bwana Yesu yamefanyika, yamejeruhi mioyo yetu. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba utakaso, takasa mioyo yetu Bwana, takasa mioyo yetu Ebeneza, achilia damu yako ipite ndani ya mioyo yetu, isafishe mioyo yetu Bwana, mioyo iliyo na majeraha. Asubuhi ya leo Bwana, tunaitia damu yako itakase na kusafisha hii mioyo yetu. Eria mashaka erabozata ya mando erekoshakata ramashamanda eriamashakata rabashamando erikoshamanda eriamashakata, kwa maana imeandikwa ya kwamba linda sana moyo wako, kwa maana ndipo zitokapo chemchemi za uzima. E Bwana, wiki nzima yamkini hatukulinda mioyo yetu, tukasababisha majeraha, chemchemi ya uzima ikakatika ndani yetu, chemchemi ya uzima ikakauka ndani yetu. Lakini Baba, asubuhi ya leo tumerejea kwenye msalaba wako, tunakusihi na kukuomba, e Bwana, takasa mioyo, e Bwana, safisha mioyo, e Bwana,
Zaburi ya 51:10, 11 na 12. Nataka uimbe kile unaelewa. Haleluya. Hakikisha unafanyia kazi hii na fundisho sahihi ili tuombe kwa nguvu nyingi. Amen. Moyo, fikira na mawazo yakichafuka ni ngumu sana kupata matokeo ya kiroho. Biblia inasema ile ya 51 alafu mstari wa 10 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Umesikia maneno? Anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. 11 anasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. 12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya uwepesi. Are you ready to play? Sema kwa jina la Yesu, uniumbie moyo safi.
Kwa jina la Yesu, uniumbie moyo safi.
Sema kwa jina la Yesu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho yako ndani yangu.
Kwa jina la Yesu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho yako ndani yangu.
Bwana, ninakusihi, ninakuomba unitegemeze na uso wako usiutenge pamoja nami.
Bwana, ninakusihi na nakuomba unitegemeze na uso wako, usinitenge pamoja nami.
Bwana Yesu, unipe wepesi ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu, unipe wepesi ndani ya moyo wangu.
1, 2, 3, let's go.
Shatarabosata rekosata ramashekete rikosata yamanda rabosaya rekosa yamanda rokosia riamasheketa ramanda rebashamando rokosia manda riamasheketa yamando robosaya riamashakata yamando.
Erikasataraboseke, tunakuomba Bwana, tuumbie moyo safi ndani yetu, tusaidie Roho Mtakatifu. Erikasatarabosenderebo, eriakasatarabosseke, tuumbie moyo safi. Erikasatarabosenderebo, usitutenge na uso wako, usitutenge na uso wako Bwana. Baba, tumekujia mbele zako, tusaidie. Eriakasatarabosenderebo, eriabasataraboseke, erikasatarabosika, utusaidie Bwana, utusaidie Yesu. Eriakasatarabosenderebo, moyo safi ndani yetu, utuondolee mawazo mabaya, utuozie Bwana mambo yasiyostahili, tuondolee Bwana. Orikasatarabosenderebo, moyo wetu Bwana usafishike kwako, ututakase Bwana. Eriabasata, utuondolee kila ila, utuondolee kila maovu, utuondolee mawazo mabaya. Eriakasatarabosenderebo,
Nataka sasa baada ya kupenya kuwa kuna roho ya kukataliwa. Tushughulike na roho ya kukataliwa. Kitabu cha Luka sura yake ya 2 mstari wa 52. Kama umefika unanisomea, hujafika nasoma mwenyewe. Haleluya. Nataka utangaze jambo ambalo litakuwa ni matokeo ya kazi ya kiroho kwenye maisha yako. Uko tayari? Luka 2:52. Kama umefika uende haraka haraka. Nataka tuombee roho ya kukataliwa kwenye kila eneo.
Ndio.
Are you ready to play?
Yes, Daddy.
Soma haraka.
Luka 2:52 anasema amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi
Haraka. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi na wanyonge amewakweza.
na wanyonge amewakweza. Ndio.
Amewakwezaje wanyonge? Ni kwa sababu walikuwa wamewekwa mbali na mahali pa nguvu.
Yes, Daddy.
Sasa kwa neema ya Mungu anawarudisha katika mamlaka ya utawala.
Amen.
Anawaangusha wanaoonekana kuwa na nguvu, anawafanya kuwa dhaifu.
Ndio.
Alafu anawafanya walioonekana kuwa dhaifu wanakuwa na nguvu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo point unaweza kuiomba vizuri.
Ndio.
Unaweza itumia point kuomba vizuri. Hem, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu zote ulizonazo.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu zote ulizonazo.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu ulizonazo.
Kwa jina la Yesu.
Ninashughulikia roho ya kukataliwa iliyoniweka mbali na kufanikiwa, iliyoniweka mbali na kuinuliwa, iliyoniweka mbali na kustawi, iliyoniweka mbali na utele wa kiungu.
Ninashughulikia roho ya kukataliwa iliyoniweka mbali na mafanikio, iliyoniweka mbali na kuinuliwa, iliyoniweka mbali na kustawi, iliyoniweka mbali na utele wa kiungu.
Asubuhi ya leo ninatangaza, natangaza vita kwenye ulimwengu wa roho juu ya roho ya kukataliwa, ya kukataliwa.
Asubuhi ya leo ninatangaza, ninatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho juu ya roho ya kukataliwa. Nimekataliwa, nimekataliwa kazini, nimekataliwa kwenye biashara, nimekataliwa kwenye ndoa, nimekataliwa kwenye jamii, nimekataliwa kwenye madhabahu, nimekataliwa kanisani.
Nimekataliwa kazini, nimekataliwa kwenye biashara, nimekataliwa kwenye ndoa, nimekataliwa kwenye jamii, nimekataliwa kwenye madhabahu, nimekataliwa kanisani. Leo ninaita upako na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuniondolea roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa.
Leo ninaita upako na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuniondolea roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa.
Leo inaniachia, leo inaniachia, leo inaniachia.
Leo inaniachia, leo inaniachia, leo inaniachia.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Mwana Kondoo, leo roho ya kukataliwa inaniachia kwa jina la Yesu. Na kila mahala ambapo nimekataliwa, asubuhi Reboshakata, ranozakata, eriamashakata, kila madhabahu iliyotangaza mimi kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu rebashakata, hizo madhabahu za giza leo ninazishusha, leo ninaziteremsha kwa damu ya mwana-kondoo. Rebashakata, yandorokozanda, remashakata, ranozakata yamana, repapapapa, renozakata, eriamashakata.
In the name of Jesus. Haleluya. Sijui kama unaelewa kinachofanyika. Mimi sijui kama unaelewa, lakini hebu lazimisha uelewe. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 4, nataka kuombe kitu cha thamani baada ya kuwa umeivunja roho ya kukataliwa. Biblia inasema Mithali 3:4, kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Amen.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Narudia tena, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Amen.
Kuna kupata kibali na ukawa na akili nzuri. Unaweza ukapata kibali ukawa na akili mbaya. Unaweza ukapata kibali ukawa na akili mbovu. Alafu akili mbovu na akili mbaya inaweza haribu kibali ingawa umekipata. Sasa nataka uje kwenye maombi umwambie Mungu, leo napokea kibali cha akili nzuri.
Amen. Ndio.
Napokea kibali cha akili nzuri.
Ndio.
Napokea kibali cha, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Biblia anasema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapokea kibali na akili nzuri mbele za wanadamu na mbele za Mungu.
Ninapokea kibali na akili mbele za wanadamu na mbele za Mungu.
Leo hii natangaza kibali changu kifunue akili, kifunue akili, akili yangu iliyofichwa kwa sababu ya kibali leo inafichuliwa.
Leo hii natangaza kibali changu kifunue akili, kifunue akili, akili yangu iliyofichwa kwa sababu ya kibali leo inafichuliwa.
Mawazo yangu yaliyofichwa kwa sababu ya kibali leo nayafichua kwa jina la Yesu.
Mawazo yangu yaliyofichwa kwa sababu ya kibali leo yanafichua kwa jina la Yesu.
Sema nafichua, sema nafichua kibali cha biashara, kibali cha huduma, kibali cha maombi, kibali cha kuhubiri, kibali cha kutabiri, kibali cha kuona, kila kilichoshikwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya kibali leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha.
Yanafichua, nafichua kibali cha biashara, kibali cha huduma, kibali cha maombi, kibali cha kuhubiri, kibali cha kutabiri, kibali cha kuona, kila kilichoshikwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya kibali leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Damu ya mwana-kondoo, rakapasheketerebo, yerabashakatarabo, raboseketele, kwa damu ya mwana-kondoo leo ninafunua kile kibali changu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapata kibali cha Bwana, ninapata kibali cha Bwana asubuhi ya leo Bwana, kile kibali cha Bwana kwenye huduma yangu asubuhi ya leo Bwana, ninapokea kibali kwa damu ya mwana-kondoo. Kile kibali cha huduma kilichokuwa kimefichwa kinafunuliwa asubuhi ya leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapata kibali na akili ya Bwana ya kuongoza huduma yangu, kile kibali cha Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Rakapasheketete, yarabashandarababa, riboseketete, rikapashakatata, riboseketele, kile kibali na akili zangu zilizokuwa zimefichwa asubuhi ya leo Bwana ninazifunua kwa damu ya mwana-kondoo. Kile kibali cha Bwana kinafunua kibali, kinafunua akili kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapokea kibali kwenye huduma yangu, kibali cha Bwana kitakachofunua akili yangu asubuhi ya leo Bwana. Rabasakatata, yarakapashakatata, yarakasakata, arakapapapa, yarabashakatata, yarabashandarababa, ribosekete, rikapashakatata, arabashandarababa. Kile kibali cha Bwana kwenye kazi ya mikono ninafunua kibali, ninapokea kibali ambacho ni mkono wa Bwana. Kile kibali cha Bwana kwa akili zangu Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo nipate akili kwenye kazi zangu, nipate akili ya Bwana kwenye maisha yangu, ninafunua kibali. Rabasakatata, yarakapashatata, yarabashandarababa, riboshatata, rikapashatata, yarabaseketele. Ninapokea kibali kwa damu ya mwana-kondoo. Kile kibali cha Bwana kikawe juu yangu asubuhi ya leo Bwana, kibali cha Bwana yarabasakatata, yarekeshetetete, yarabashata, rabababa, riboseketete, yarabashatata. Kile kibali cha Bwana kikafunua sasa ile hatima yangu. Kibali cha Bwana kikafunua mawazo mazuri, kikafunua akili nzuri asubuhi ya leo Bwana, ninapokea kibali cha kunisaidia. Kile kibali cha watu kilikuwa kimefunua kile kibali cha kuhubiri kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu wanapata kibali kinakuwa kibali cha kawaida, na kuna watu wanapata kibali ambacho ni kibali kisicho cha kawaida. Kibali ambacho sio cha kawaida ni kibali ambacho kitawafanya watu wengine walio kwenye nafasi sawa na wewe kuwa wao wakataliwe, alafu wewe upate bila sifa. Narudia, Kibali ambacho sio cha kawaida kinamchukua mtu asiye na sifa, kinamkataa mtu mwenye sifa. Narudia tena, kibali ambacho sio cha kawaida kina tabia ya kumkataa mwenye sifa na kumchukua asiye na sifa. Maadamu Mungu amekukubali, anaweza kusababisha jambo ambalo huna kabisa uwezo nalo, akakutia mafuta juu ya hilo jambo, ukaliweza kana kwamba umelisomea, una PhD yake. Mmenikatalia eh? Naomba nirudie tena. Nataka tuombe kibali ambacho sio cha kawaida. Mimi naamini hapo umepata kibali ila cha kawaida. Sasa kibali ambacho sio cha kawaida, ukiwa katikati ya watu 1000, watu 2000, watu 5000, watu 10,000, watu 20,000, na kuna mtu anatafutwa wa aina fulani, wewe huna maarifa ya jambo hilo wala haulifahamu kabisa na haujawahi kulitenda. Kinapokuja kibali ambacho sio cha kawaida, wanakuja watu wenye CV nzuri zinakataliwa, anatakiwa mwenye roho bora ndani yake. Kilichomfanya Yusufu apate kibali mbele ya Farao haikuwa vyeti vya chuo kikuu. Alipata kibali kwa sababu ya roho bora ya hekima iliyo ndani yake, na hicho ndicho kibali Mungu alichompatia kimfunue katikati ya taifa zima, tena la ugenini, wakose sifa watu, alafu apate yeye. Mnanikatalia? Mnanikatalia eh? Amnikatalii? Kibali ambacho sio cha kawaida. Unakuwa hapa kanisani unapata kibali ambacho sio cha kawaida. Kwenye mtaa unapata kibali ambacho, hayo mambo ya kinabii. Nataka uyazingatie. Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapokea kibali ambacho sio cha kawaida, ambacho sio cha kawaida.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninapokea kibali ambacho sio cha kawaida. Ambacho sio cha kawaida. Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida.
Hebu ambia anga, mimi sio wa kawaida. Ambia ardhi, mimi sio wa kawaida. Ambia hewa, mimi sio wa kawaida. Ambia mimea, mimi sio wa kawaida. Kama mnanichukulia kawaida, mimi sio wa kawaida.
Kama nichukua kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, kwa sababu leo nimevikwa kibali ambacho sio cha kawaida.
Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Kwa sababu leo nimevikwa kibali ambacho sio cha kawaida. Enyi majirani mnaokaa na mimi, tambua ya kuwa mimi sio wa kawaida.
Wewe jirani anayokaa na mimi, tambua ya kuwa mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida, mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Hebu tangaza, hebu tangaza, hebu tangaza, hebu tangaza.
Kwa damu ya Yesu ninatangaza asubuhi ya leo, nimepokea kibali cha Bwana kinachonitambulisha kwamba mimi sio kawaida. Kwa jina la Yesu ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba siku ya leo nimepokea kibali cha Bwana kinachonitambulisha katikati ya ndugu. Kile kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida akiwe juu yangu ninapoonekana katikati ya mtaa, katikati ya wafanyabiashara, ninapokea kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida. Kile kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida kwenye maisha yangu asubuhi ya leo Bwana ninakipokea katikati ya huduma, katikati ya viongozi, ninapokea kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida katikati ya mtaa, katikati ya wafanyabiashara. Asubuhi ya leo Bwana ninatangaza kupokea kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida, ile nafasi ya kuendelea, ile neema ya Bwana isiyokuwa kawaida, ramasakatana rikamashakatana iyaramasata rakapataraba, ninapotokezea katikati ya watu, kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida kikaonekane juu yangu. Kila kibali cha kuhubiri Injili isiyokuwa ya kawaida ninakipokea asubuhi ya leo. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba mimi sio kawaida kwenye huduma yangu, kwenye biashara zangu, kwenye mahusiano yangu, nimepokea kibali cha Bwana. Rabosete, arakapasata, arakapaseka, iyarekesekete, arakapasata. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho nimepokea kibali cha Bwana kitakachoniwezesha kufanya yale mambo yasiyokuwa ya kawaida, yale ambayo wengine wameshindwa. Kwa kibali cha Bwana ninaenda kuchomoka katikati ya wanaoshindwa. Ninapokea kibali cha Bwana.
Katika jina la Yesu. Kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17. Nataka uone vitu hapo. Sitaki uombe bila maarifa. Nataka uombe maarifa. Mimi nasema niombapo kwa roho, lakini akili yangu pia ipate matunda. Is why I give you the word of God kwa sababu nataka uombe kwa roho lakini upate matunda akilini mwako. Sasa kinachoweza zaa matunda kwa akili ni kwa sababu ya neno la Mungu.
Amen.
Kibali ambacho sio cha kawaida, wanakuwa watu ni wengi wanapambania kitu. Kwa mfano tuko hapa tunahubiri Injili, tunapambania ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nikiomba kibali ambacho sio cha kawaida, ninazalishiwa akili na uwezo mbele za Mungu ambao ni tofauti na mtu yoyote anayehubiri Injili. Ndicho kwa hiyo unashangaa watu upepo unapita, unaweza kushangaa jina la uamsho hapa, jina la madhabahu yetu, jina la kiongozi wa madhabahu ndio sauti kuu ya watumishi wote katika mji.
Hallelujah.
Wewe utakuja pata kibali ambacho sio cha kawaida. Jambo hilo linaweza kumpata kila mtu.
Yaani nyie kwa kweli.
Anasema
Anasemaje?
mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote.
Soma. Anasema ina maana walikuwa ni wanawake ni wengi, mtu anakuja kujichagulia, lakini unaona anasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote.
Ndio. Ndio.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Ndio.
Yasoma.
Naye akapata neema na kibali
Yeye huyu alipata neema na kibali machoni pake, sio urembo.
machoni pake. Kuliko. Ndio.
Wengine walikuja wachaguliwa kwa urembo, wengine walikuja wachaguliwa kwa sura ya urefu, wengine walikuja wachaguliwa kwa sura ya weupe, kwa sura ya rangi za ngozi zao.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuna mtu ana kibali na neema mbele za Bwana.
Haleluya.
Yaani mwenye neema na kibali mbele za Bwana akitokea, mipango ya vyeti huharibika, mipango ya CV huharibika, mipango ya interview huharibika, kwa sababu anatakiwa mwenye kibali, naye amepata neema na kibali.
Ndio.
Nataka uombe ile ombi, upate neema na kibali kuliko wote.
Ndio.
Wewe ndio unajua wote wakina nani?
Haleluya.
Wachumba, wanaume, wanawake, wachungaji, manabii, mitume, wafanyabiashara.
Haleluya. Haleluya.
Wewe unataka upate neema na kibali kuliko wote kwenye nini? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu napokea neema na kibali kuliko wote, kwenye kazi, kuliko wote kwenye biashara, kuliko wote kwenye uchumba, kuliko wote kwenye mafanikio, kuliko wote kwenye maongezeko, kuliko wote.
Napokea neema na kibali kuliko wote kwenye kazi, kuliko wote kwenye biashara, kuliko wote kwenye uchumba, kuliko wote kwenye mafanikio, kuliko wote kwenye maongezeko, kuliko wote. 1, 2, 3, let's go.
Ninapokea neema ya Bwana kuliko wote kwenye familia yangu, kwenye ukoo wa nyumba ya baba yangu. Ninapokea kibali cha Bwana cha maongezeko, cha kuinuka katikati ya ndugu. Niwe na kibali kupita ndugu zangu wote. Ninapokea hicho kibali asubuhi ya leo Bwana. Ninapokea kibali cha Bwana. Rabashakatete, rakabashakatete, ramasakatete, yerekashatete, rakabasakatete, ramashakatete, ribasatete, rakabababa, rikasekatete, ribashakatete, yeramasakatete, rikabasakatete, rikasekatete. Ninapokea kibali asubuhi ya leo kwenye mtaa naofanyia kazi, asiwepo fundi kama mimi. Ninapokea kibali cha Bwana. Ramosakatata, rikapashakatete, rikasakatata, ramashakatata, ribosatete, yaramashakatata, rakapashakatata, yaratatete, ramashakatata. Kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida kiwe juu yangu katikati ya viongozi. Ninapokea kibali katikati ya watu. Ninapokea kibali. Ramosaka, rakapashakatata, yarekasekatata, ramashakatata, yarakasakatata, yarabasakatata. Katikati ya ndugu, katikati ya watu, katikati ya mtaa, ninapokea kibali. Ile nafasi ya upendeleo, asiwepo mtu katikati yangu atakayesikika katikati yangu. Majina yangu yanapokea kibali asubuhi ya leo kwa damu ya Mwana Kondoo. Yere kasaka, ayara kapatata, yere kasakatata, ramasakatata. Pokea kibali cha Bwana kisichokuwa cha kawaida, ule upendeleo Bwana usiokuwa cha kawaida. Ninapokea kibali, ninapokea uwezo, ninapokea kibali.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Unaenda na mimi kweli? Au kuna mahali na kuacha? Tuko na nyie? Nataka tufungue milango. Nataka tufungue milango. Hizi pointi uzinoti, ziombee sana unapotoka hapa. Zitakusaidia. Tunataka kufungua milango. Wangapi wanataka kufungua milango? Milango ya nini? Unafunga milango ya nini? Ya uchumi. Mwingine? Ya huduma. Mwingine? Utajiri. Mwingine? Utajiri una mlango unaoleta, uchumi una mlango unaoleta, mafanikio yana mlango unaoleta, upako una mlango unaoleta, mafuta yana, yani chochote unachotaka kitokee kwenye maisha yako kinategemeana na mlango uliofunguliwa ili ukipate. Unanisikia jamani? Unanisikia? Nataka ufungue mlango. Unataka mlango wa watu, unataka mlango wa support, unataka mlango wa ufadhili, unataka mlango wa kuinuliwa. Hii point inaweza ombwa sasa hivi hapa kama ukiomba kwa dhati sana na katika roho. Haya ni mambo ambayo Mungu anafanyia kazi wiki hii siku 7. Hii mambo tunaomba hapa ni agizo Mungu anataka afanyie siku 7 hii kazi. Mimi nashangaa watu hawanielewi ninachosema. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua sauti kwa ujasiri.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafungua mlango wa kibiashara.
Ninafungua mlango wa kibiashara.
Ninafungua mlango wa kihuduma.
Ninafungua mlango
Rema kazi yako tiadoshanda reka paria makoria mandosata reka para baba sheke basata kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu nafungua milango ya huduma kwa damu ya mwana-kondoo. Jakapa jekeperia mashata rakapara mashanda kaparaba rebatia kotia koshata yekapara mashata kapapa rekamando koria mandosaya yekapara mashanda kaparaba. Nafungulia milango ya safari za kwenda mbali kimataifa kwa ajili ya biashara kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafungulia milango ya watu wa thamani, ya watu wa viwango kwa damu ya mwana-kondoo, wale madestiny helper kwa ajili ya huduma, wale madestiny helper kwa ajili ya ndoto zangu na maono yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Jakapara mashata eria baba mashekelele eria makapara mando yako yako sata eria baba mashekelele Jakapa yakapa ya mando kosata eria baba makepapa sata yekaria kotia manda rekapara masheke ya mando rimando zako tashata eria baba makapa ya mayanda rakando kosia katashata eria bakoria mando zakapa. Ile milango ambayo ilikuwa haijawahi kufunguka kwenye maisha yangu ya biashara kwa damu ya mwana-kondoo leo naisemesha kwa moto na kwa damu ya mwana-kondoo ya kwamba ifunguke, nami nipite nipenye niende kwenye ng'ambo ya baraka kwa damu ya mwana-kondoo. Leo napenya. Kwa damu ya mwana-kondoo leo milango yote naiweka wazi kwa damu ya mwana-kondoo. Jekeperia mandoko ya mashanda eria baba bakapa ya mama mama rika mandoko sia bashanda kwa damu ya mwana-kondoo milango yangu ya kazi, milango yangu ya biashara, milango ya huduma kwa jina la Yesu Kristo ninaifungua, naiweka wazi kwa mamlaka makubwa ya jina la Yesu Kristo. Yakaparabasha yekelele yakarabarabara remandi yako sata yekapari ya makapa rekapara baba yako sata ekaparabashete ninaiweka wazi kwa damu ya mwana-kondoo, ninaifungua leo. Zakapa zekeperia mashata. Yamkini Bwana, kuna watu wa thamani walikuwa wamewaagiza kuja kwenye maisha yangu, lakini kuna mlango ambao bado hujafunguliwa.
Katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Unamaanisha? Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mlango umefunguka, ila kuna wengi wanaonipinga, wachawi wanaonipinga, waganga wanaonipinga, mashetani yanayonipinga, majini yanayonipinga, mizimu inayonipinga, ushirikina unaonipinga kwenye mlango uliofunguliwa leo kwa jina la Yesu nawapiga kwa moto na wachoma kwa moto na wasambaratisha kwa moto.
Choma kwa moto na wasambaratisha kwa moto.
Leo ninaangamiza silaha zote za kichawi, silaha zote za kiganga, silaha zote za kishirikina zinazofunga mlango wangu niliofunguliwa kwa neema ya Bwana.
Leo ninaangamiza silaha zote za kichawi, silaha zote za kiganga, silaha zote za kishirikina zinazofunga mlango wangu niliofunguliwa kwa nyumba ya Bwana.
Sema leo ninachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa
Leo ninachoma kwa moto, nachoma kwa moto,
Haleluya. Uko kwenye malango kwa sababu malango yakiwa yamefungwa, mama huwezi kwenda. Malango yawe wazi. Yawe wazi yasiwe wazi? Mimi hata sielewi kama una mpango huo au unataka ukae na maisha yako hayo hayo. Sema nakataa kuwa na maisha hayo hayo.
Nakataa kuwa na maisha hayo.
Ninakataa kuwa na biashara ile ile.
Ninakataa kuwa na biashara ile ile.
Lazima biashara yangu ikue na kuongezeka.
Lazima biashara yangu ikue na kuongezeka.
Na hujasema kwa ujasiri.
Lazima biashara yangu ikue na kuongezeka.
Sema ni lazima huduma yangu ikue na kuongezeka.
Ni lazima huduma yangu ikue na kuongezeka.
Chochote ninachofanya kitanipa matunda na matokeo kwa jina la Yesu.
Chochote ninachofanya kitanipa matunda na matokeo kwa jina la Yesu.
Chochote ninachofanya hakinipi matokeo.
Chochote ninachofanya hakinipi matokeo.
Kuanzia sasa ninaanza kupokea matokeo ya ninachofanya kwa jina la Yesu.
Kupitia sasa ninaanza kupokea matokeo ya ninachofanya kwa jina la Yesu.
Haya, waliopokea upako wa mafanikio kwa wanachofanya wampigie Bwana makofi. Anasema Ufunuo 3:8. Nataka kuangalia hili andiko alafu ulikiri sasa hivi. Usilikiri baadaye, ni sasa hivi. Alafu muda huu ulitengeneze kitu sasa hivi. Are you ready?
Yes, I do.
3:8 Ufunuo anasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mlango uliopewa asubuhi ya leo haujafungwa, ni mlango uliofunguliwa.
Amina.
Watu hawataki. Tazama, anasema tazama nimekupa mlango wa ndoa uliofunguliwa.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe kazi yako leo ni kuingia moja kwa moja kwenye ndoa yako.
Amina, ninapokea. Amen, ninapokea yako. Amen.
Alafu utoke hapa kwenye ibada uje na kichwa chako, baba, naomba uniombee, nataka kuolewa. Nitakuzabua.
Nimeshapokea mimi upako.
Kwa sababu nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Amen. Amen.
Huu mlango hauko nyuma, mlango uko mbele.
Ndio. Amina Baba.
Anasema tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Ndio. Amina.
Umeupokea?
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Umeupokea? Sasa haujaelewa bado.
Nimepokea kwa jina la Yesu. Ndio.
Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Nieleweshe Baba. Ndio. Ehe.
Ona hapo anachosema hapo mbele. Anasema hivi, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Ndio Baba. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Mm. Kabisa Baba. Ehe.
Lango mbele yako, hapana awezaye kuufunga.
Kabisa. Ndio.
Sijui unaona hapo unaposoma, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu.
Ninakusikia Baba. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Amina, nimepokea. Amen. Nimepokea nguvu leo kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Anaangalia kwa huruma. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo nimefunguliwa mlango ambapo hapana awezaye kuufunga.
Asubuhi ya leo nimefunguliwa mlango ambapo hapana awezaye kufunga.
Nguvu za wachawi haziwezi kufunga mlango niliyofunguliwa.
Nguvu za wachawi haziwezi kufunga milango iliyofunguliwa.
Nguvu za giza haziwezi kuufunga mlango niliyofunguliwa.
Nguvu za giza haziwezi kufunga milango iliyofunguliwa.
Nguvu za mashetani hazina uwezo wa kufunga mlango niliyofunguliwa.
Nguvu za mashetani hazina uwezo wa kufunga mlango uliofunguliwa.
Nguvu za laana hazina uwezo wa kufunga mlango niliyofunguliwa.
Nguvu za laana hazina uwezo wa kufunga mlango
Kufunga.
Amen.
Unaamini mlango wako hakuna anaweza kufunga?
Ninaamini Baba,
Mpe mkono uliye naye karibu, mwambie mlango wako umefunguka.
mlango wako umefunguka,
Haujamwambia kwa kinabii.
mlango wako umefunguka.
Mwambie natabiri kwa neno la Bwana, mlango wako uliofunguliwa hapana awezaye kuufunga kwa jina la Yesu.
Natabiri kwa neno la Bwana, mlango wako uliofunguliwa hapana wezaye kuufunga kwa jina la Yesu.
Sema mlango wako umefunguka, nawe utaingia kwa kuwa mlango wako uko wazi.
Mlango wako umefunguka, nawe utaingia kwa kuwa mlango wako uko wazi.
Muongezee, mwambie hivi, ulichotamani ili ukifanikishe kwenye maisha yako, tarehe ya leo 10 na ngapi?
Ulichotamani ili ukifanikishe kwenye maisha yako, tarehe ya leo 12 mwezi wa 7,
12, mwezi wa ngapi? 10 na eh? Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 7, mwezi wa 7.
Mwezi wa ngapi? Jambo hilo mlango wake uko wazi, na wewe unaingia, umelimiliki kwa jina la Yesu.
Asante Yesu,
Amekataa, amekubali.
amekubali.
Mwangalie kama anatabasamu sana, ujue tayari huyo amepata muujiza.
Amen.
Kama ananuna inawezekana jambo hilo alinusa, lakini kama ametabasamu, huo ni upako tayari wa mlango wake, ameingia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa tunaenda kwenye pointi nyingine. Ninataka leo hii upokee msaada wa ghafla. Msaada wa ghafla unajua ni majibu yanayotokea kwenye haja yako ambayo ulikuwa huyatarajii.
Amen.
Mwambie Mungu nifungulie msaada wa ghafla, msaada wa ghafla, jambo ambalo ulitarajii, jambo ambalo haulifikirii.
Nakuelewa Baba. Ehe, kabisa. Ndio. Ehe. Ndio.
Unatoka hapo tu kwenye ibada au sijui unaumwa ndio unataka unywe chai, ukifungua tu simu unashangaa mlio unaingia.
Ehe. Ndio. Amen, amen, amen. Amen.
Ona sasa maajabu.
Ndio.
Ona sasa maajabu. Simu inapigwa, simu ni ya kazi, simu ni ya fedha, ili ukalipe kodi si ya nyumbani, si kodi ya biashara. Ninaomba Mungu wiki hii akufute machozi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamekataa watu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafungua msaada wa ghafla kwenye maisha yangu.
Ninafungua msaada wa ghafla kwenye maisha yangu.
Leo hii ninapokea msaada wa ghafla kwa jina la Yesu.
Leo hii ninapokea msaada wa ghafla kwa jina la Yesu.
Yako mambo nikiangalia kwa macho ya damu na nyama naona siawezi, lakini msaada wa Bwana unapokuja ninavuka, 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 ninavuka.
Yapo mambo nikiangalia kwa macho ya damu na nyama naona siyawezi, lakini msaada wa Bwana unapokuja ninavuka, ninavuka, ninavuka.
Ninaomba msaada wa Bwana wa kunivusha katika hali hii ninayoiona.
Ninaomba msaada wa Bwana wa kunivusha katika hali hii ninayoiona.
Yako mambo yanautesa moyo, yanaumiza moyo, lakini leo ninapokea msaada wa Bwana wa kuvuka katika hali hii, wa kuvuka katika hali hii.
Yako mambo yanayotesa moyo, yanaumiza moyo, lakini leo ninapokea msaada wa Bwana wa kuvuka katika hali hii, wa kuvuka katika hali hii.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Mama rima zeketeria mama yandaraboseketeria mama ikala mama, upo msaada wa Bwana, upo msaada wa Bwana asubuhi ya leo. Rima zeketeria mama, ninaita nguvu yako, ninaita nguvu yako, nguvu ya kuniwezesha kuvuka ng'ambo, nguvu ya kuniwezesha Bwana majeshi, ninaomba msaada wako, msaada wako Bwana ukatokee Bwana, msaada wako Bwana katikati ya maisha yangu, yale mambo ambayo Bwana siyawezi, ninaomba leo Bwana msaada wako Bwana majeshi ukaniwezeshe kufikia Bwana, nikaweza Bwana, Bwana kupita msaada wako. Yapo mambo yamenishinda kibinadamu, lakini leo ninaomba nguvu yako, nguvu ishuke, nguvu iniatamie, inipeleke ng'ambo, iniwezeshe Bwana, nikaone nuru yako ikiniangazia Bwana wajeshi.
Msaada wa ghafla, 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 msaada wa ghafla kwenye ndoa yangu, msaada wa ghafla kwenye biashara yangu, msaada wa ghafla kwenye kazi yangu, msaada wa ghafla kwenye maono yangu, msaada wa ghafla kwenye maono yangu Bwana, msaada wa ghafla kwenye huduma.
Rakatekete rima mama raka.
Baba msaada, Baba msaada, Baba msaada, msaada wa ghafla kwenye afya yangu, msaada wa ghafla Bwana, yera shaka pia kayanda, msaada wa ghafla, ninaita msaada, ninaita msaada, ninaita msaada, msaada wa ghafla, msaada wa ghafla, msaada wa ghafla katika mambo ambayo Bwana sina matarajio, katika mambo ambayo imani yangu imetindika, ninaomba Bwana uachilie msaada wa ghafla. Repa shaka papa reka yaraba
Rekasayanderabasata, rekaparabashata, repasiatakapa, rekabababa. Omba msaada, omba msaada, omba msaada. Msaada unatoka kwa Bwana. Yepiandarabashata. Ninaomba msaada wako Bwana katika nyumba yako hii, katika madhabahu yako hii, katika kanisa lako hili Bwana, achilia msaada wa ghafla. Tunahitaji msaada wako kwa ajili ya kiwanja, msaada wako wa ghafla kwa ajili ya ujenzi, msaada wako wa ghafla kwa ajili Bwana ya mambo makubwa unataka kufanya mahali hapa. Yapashata msaada wa ghafla, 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 msaada wa ghafla kwa jina la Yesu. Ninaita msaada wa ghafla kwa ajili ya watoto wangu, msaada wa ghafla kwa ajili ya ndoa, msaada wa ghafla kwa ajili ya mume ama mke ambaye ameshikiliwa. Ninaomba Bwana msaada wa ghafla, achilia msaada wa ghafla kwa jina la Yesu hai, achilia msaada wa ghafla kwa ajili ya mtaji, achilia msaada wa ghafla kwa ajili ya uchumi, achilia msaada wa ghafla kwa ajili ya afya zetu, msaada wa ghafla, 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 msaada wa ghafla kwa jina la Yesu. Yepirabashata, rekaparabashata, rebasatapa, rekepasata, reparabashata, repazakatapa, rekaparabashata, rekarabashata, reparabashata, rekepasatapa, rekaparabasanda, moshekepetele, riparabababa, rekirabababa, rekiriabababa. Utake msaada wa Bwana, utake msaada wa Bwana, utake msaada wa Bwana kwa nguvu zako wewe hauwezi, kwa akili zako wewe hauwezi, kwa ufahamu wako wewe hauwezi, kwa watu wale wanaokuzunguka wewe hauwezi. Mwambie Bwana, nataka msaada wako, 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 nataka msaada wako.
Wako Bwana.
Msaada wa Bwana, msaada wa Bwana kwenye biashara, msaada wa Bwana kwenye ujenzi, msaada wa Bwana kwenye maono, msaada wa Bwana kwenye huduma, msaada wa Bwana kwenye kanisa, kwa jina la Yesu, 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 msaada wa Bwana, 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 katika jina la Yesu.
Tunahitaji, tunahitaji.
Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Amen. Amina.
Nataka uone, hatuombi tu tusione msaada, na Mungu anataka tupate msaada.
Amina Bwana. Amen.
Inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Amina. Amen. Amina. Amina Bwana ni kwako.
Mstari anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amina. Ndiyo. Haleluya.
Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Amina.
Ninauona msaada wa Bwana kwenye jambo lako.
Haleluya. Haleluya.
Ninauona msaada wa Bwana juu yako kwa jina la Yesu.
Amina Bwana.
Kwa kuwa hujataka, ngoja nikuache.
Asante Bwana.
Nataka tuombe maombi ya kuvuka mipaka.
Amina Bwana.
Nataka tuvuke mipaka.
Haleluya.
Mipaka yetu sisi lazima tuivuke. Lazima tuivuke.
Ndiyo. Amen.
Unataka ama hautaki?
Amen, tunataka Baba.
Unataka?
Tunataka.
Kuna mipaka ya kifamilia ambayo inaweza kuzuia.
Ndiyo.
Kuna mipaka ya kikabila inaweza kuzuia.
Haleluya. Ndiyo. Amina.
Kuna mipaka ya ukoo inaweza kuzuia.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kuna mipaka ya siku
Ndiyo.
inaweza kuzuia. Kuna mipaka ya wiki inaweza kuzuia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mipaka ya mwezi inaweza kuzuia. Kuna mipaka, kuna mipaka, kuna mipaka, kuna mipaka.
Amina. Amina.
Tuivuke tusivuke?
Tuvuke Baba.
Hebu fanya hivyo,
Amen.
fanya hivyo. Navuka, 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 navuka mipaka ya familia, mipaka ya ukoo, mipaka ya siku, mipaka ya wiki,
Navuka. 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 Mipaka ya familia, mipaka ya ukoo, mipaka ya siku, mipaka ya Leo nakwenda, nguvu ya Bwana inipeleke, nguvu ya Bwana inisaidie, initegemeze. Leo nakwenda, leo nakwenda nilipoandaliwa, nilipoandaliwa. Bwana majeshi, leo shuka mahali hapa, ututie nguvu ya kwenda ng'ambo. Shuka mahali hapa, shuka, mtie nguvu yule mama, yule kijana, utie nguvu ya kufika ng'ambo, ng'ambo iliyoandaliwa, ng'ambo Bwana uliokusudia, kwa maana tangu asili wewe ulitutoa, wewe ulitutoa. Bwana majeshi, leo nguvu navuka, navuka Bwana, navuka Bwana, tunavuka kanisa, tunakwenda mbele, kanisa tunavuka kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Bwana. Bwana majeshi, raba takata rima mama mama yanda la baba, wacha tuone uzuri wako, wacha tuone uwezo wako, wacha tuone nguvu yako ikala baba ikitusogeza Bwana yaka rama takate rima mama, nguvu yako, nguvu ya kuwezesha Bwana majeshi, tunavuka huduma ya watu inakwenda mbele kwa jina la Yesu. Huduma hii inakwenda utukufu hadi utukufu. Bwana, tutauona utukufu wako, kwa maana utukufu wa mwisho ni mkuu sana. Bwana, tunakwenda kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, tunavuka. Huduma inasonga, huduma inasonga. Bwana majeshi, leo tunavuka.
Kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 9. Nataka nikuonyeshe kitu. Kuna mpaka hapo wa familia. Familia inazaa watoto wasio na heshima, hawaheshimiki, hawapati majina makubwa. Ni familia, ni roho ya mpaka wa familia ambayo inawafanya watu wasipate heshima. Watu hawapate heshima. Hata wewe kwenu hawapati heshima. Na wewe heshima hauna, na wewe una heshima gani wewe?
Amina. Sina baba, sina baba, Mungu wako anisaidie.
Naomba niambie, kwanza umeitoa wapi?
Hatuna heshima kabisa.
Una hiyo roho ni ya mipaka ya familia ya watu hawana heshima.
Ndiyo baba,
Sasa wewe unataka heshima kuliko ndugu zako?
ndiyo nataka heshima baba, nataka heshima baba.
Vunja mpaka sasa una
Amen. Haleluya.
kataa. Kuna watu kwenye makabila yao kijijini kule kwenu kijijini kule, kijiji kizima kina mipaka, kina watu wakuu.
Ndiyo, haleluya, ndiyo. Amina baba,
Kwenye hilo eneo hamna wasomi, kwenye hilo eneo hamna wafanyabiashara, kwenye hilo eneo hamna watu wa viwango.
ndiyo, ni kweli, ni kweli baba.
Urudishe macho ukague hapo kwenye hilo eneo.
Amina, amen.
Huo unaitwa mpaka wa mtaa.
Amina baba, leo tunavunja.
Na unatoka huku unakuja unajichomea kwenye mpaka wa eneo ambalo limefungwa kwenye vitu fulani. Mimi kuna siku moja niliambia mama, niwape ushuhuda.
Ndiyo baba,
Nimwambia mama hivi siku moja. Nikasema tulikuwa tunakaa kwenye mtaa mmoja. Tukapiga mahesabu George. Mtaa ule mzima wote watu wote hawana maisha.
ndiyo baba.
Wamekwama kimaisha. Hapa hapa mjini, sio mbali, hapa hapa Mwanza. Tulikuwa tunakaa sehemu moja.
Haleluya,
Nikamwambia mama, hivi ukikagua hapa kwenye haya mazingira, ni nani mtu ambaye ameinuliwa?
ndiyo, hakuna.
Hamna kabisa. Nyumba zote mabati yameshafanya hivi, zingine zina mawe juu ya paa.
Haleluya,
Nikamwambia hatuwezi kutoka hapa mama, tuhame.
ndiyo kabisa.
Tutafute nyumba ambayo tutakaa katikati ya watu ambao wameshavunja mipaka ya umaskini.
Haleluya,
Tukae humo.
amen. Haleluya.
Mama, naongea sasa hivi au ni ukweli mama? Na nikamwambia tafute mahali ambako kutoka nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 10 kila mtu ana gari.
Amina, amina, amina.
Alafu sisi tuanze kupigana na mashetani yanayozuia sisi kutembea kwa miguu mjini humu na bodaboda na vitu mbalimbali.
Ndiyo,
Mama akaiba bana.
haleluya.
Tukahama. Tukatafuta mtaa mmoja ambao nyumba zote za waliokaa pale wamefanikiwa. Sisi hatujafanikiwa.
Amina, amina.
Tunatafuta mitaa ambayo imevuka mpaka wa mafanikio. Tukaingia kwenye ule mtaa.
Haleluya. Ndiyo, amina.
Ngoja nipe maajabu yaliyotokea.
Tupe baba.
Tulikaa hapo miezi mitatu, hali yake ya maisha ilikuwa imebadilika.
Ndiyo, ndiyo,
Mama, ni uongo? Hali ilikuwa imebadilika. Unanielewa? Na kwa sababu ule mtaa una vita ya usafiri, yaani ndani ya hiyo miezi mitatu na sisi tukaanza kutembea kwa gari, tukaanza kutembea kwa miguu.
ndiyo baba. Amina, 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 amina. Kofi.
Na hawajaelewa. Nimeelewa. Hapo umeelewa? Kwa kuna mazingira ukiyakaa yana watu ambao ni wanyonge. Wewe unaweza kuwa mnyonge si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya roho ya mpaka wa ule mtaa.
Amina, amina, leo navunja.
Bwana, Bwana.
Amina.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mipaka ya mtaa, mipaka
Mipaka ya mtaa, Yesu, leo ndo navuka kwa moto wa Bwana, kwa nguvu ya Bwana, katika jina la Yesu. Ninavuka mipaka ya familia, ninavuka mipaka ya biashara, mipaka ya biashara, ninakwenda mbele, ninafanya biashara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biashara kimataifa, biashara kimataifa. Leo navuka viwango, leo navuka, navuka, navuka viwango katika jina la Yesu. Rabatakataya rima mama mama yenda mama sekete oria mama mama yenda mama ikala mama, navuka, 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 nakwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Leo navuka kwenye ukoo, leo navuka katikati ya watu, katikati ya watu, katikati ya watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kuna mipaka ya majina, unaijua?
Amina Bwana. Hakika.
Ah, naona mtaki. Twende twende. Sura sasa ni hamtaki, nataka tukiisha vitu kama kadhaa kadhaa hapa. Sasa naona kama mtaki. Kuna watu wamepewa majina na kwenye ulimwengu wa roho yanasoma kwa majina madogo.
Amina.
Jina lako lina mpaka ndogo. Daliana haliwezi vuka mtaa. Sasa wewe ndio unataka kulivusha. Usiitwe tu mama. Mama yenu hiyo ni mpaka huo. Nataka tusikie jina lako Agineta lina saundi vipi?
Amina, amina.
Watu wakisikia jina Agineta, masikio yao yanapokea nini?
Amen. Hallelujah. Amina.
Hivyo na ninachosema unanielewa?
Tunaelewa baba, tunaelewa.
Yaani kwa mfano sasa hivi ukisikia jina Pontion Peter, kila mmoja anawaka, anasema the man of God.
Amina. Ndiyo baba.
Eh?
Amina, amina.
Anasema tena usiongee namna hiyo, kwa ongea kwa adabu. Jina hilo limetukuka.
Amina.
Kuna namna Mungu amelitukuza hilo jina. Na unaweza ukawa Edina, alafu likisikika watu wanakuwa wanaona mfanyabiashara ambaye anatuuzia kwa jumla katika mji wa Mwanza hapa,
Amen. Haleluya. Makofi kanisa.
ambapo jina linavuka mipaka, wanaulizia namtafuta, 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 namtafuta Sunday. Alafu Sunday hawamfahamu, mipaka sasa ya jina imeshavuka.
Ndiyo.
Umjui yule mkurugenzi wa ile shule inaitwa, anasema unasema hiyo shule, hiyo naijua hiyo, yule bwana ambaye ni mweusi mweusi kidogo, tayari wewe jina lako liko juu ya mipaka.
Amina. Amina, amina, amina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Haleluya, tumepokea baba.
Hayo mambo yapo.
Ndiyo.
Unamjua Esther pale Nsumba?
Ndiyo baba.
Hatumfahamu Esther sisi Nsumba. Jamani, umjui Esther? Esther wako wengi. Esther yule mchungaji wa hapo. Kwa hiyo amevuka
Amina. Amen.
mipaka ya majina.
Haleluya.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina langu leo ninalikuza kwa jina la Yesu.
Jina langu leo ninalikuza kwa jina la Yesu.
Jina langu leo ninaliinua kwa jina la Yesu.
Jina langu leo ninaliinua kwa jina la Yesu.
Naliinua jina langu kwa jina la Yesu.
Jina langu naliinua kwa jina la Yesu.
Haya, inua jina lako, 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 inua jina lako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rama zeketeria. Oria mama mama. Oria wanarabo. Shakatara mama. Oria mama mama. Ninalinua jina langu katika mtaa, katika jina la Yesu. Ninalinua jina langu katikati ya watu. Rama zakatata, katikati ya matajiri. Ninainua jina langu. Rama zakatata. Jina langu likatambulike kwenye benki kuu kwa jina la Yesu. Jina langu litambulike kwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa. Leo nalinua jina langu, jina la Devota nalinua kwa jina la Yesu katikati ya ukoo. Ninalinua Bwana katikati ya mataifa, katika jina la Yesu. Likatambulike, likatambulike, likatambulike kwa sifa nzuri, kwa ukuu Bwana, likatambulike kwa viwango Bwana. Ninalinua jina langu, jina langu ninaipandisha juu kwa jina la Yesu, kwa viwango vikuu, kwa viwango vikuu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninalinua Bwana Mungu wa majeshi, rama zeketite oria mama katikati ya wafanya biashara, wafanya biashara ninainua Bwana ikarababa yarabasate oria mama mama yanarabasatera oria mama.
In the name of Jesus. Anasema sura ya 4 mstari wa 9 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nataka na wewe uone hapo kwamba hatuongei tu, tunaongea mambo halisi. Amen. Tunakaribia kumaliza, unajua kwamba. Aya, anasema hivi. Anasema naye Yabesi
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Maana yake amevuka mipaka ya familia. Yeye ana heshima ambayo ndugu hawana, baba hana, mama hana, mama mdogo hana, shangazi hana, mjomba hana, ila yeye Yabesi amepata heshima kuliko nduguze. Maana yake upande wa baba, upande wa mama, yeye amepata heshima kuwaliko. Ninaomba hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Jina lako liwe ndilo kubwa kwenye familia yako. Jina lako liwe ndilo liwe kubwa kwenye ukoo wako. Dada zako, kaka zako, baba zako wakubwa na wadogo wasikie jina lako ndio liwe utambulisho wa ukoo wako kwa jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye yuko tayari jina lake liwe ndio utambulisho.
Amina.
Mmetambulishwa kwenye familia, mmetambulishwa na majina ya wasio na heshima, wasio na maisha, wasio na mafanikio, wasio na fedha.
Amina.
Jina lako leo Mungu aliinue, litambulishe familia yako na liwe kubwa na lenye mafanikio yasiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Anasema tena hapo chini, anasema hivi. Aya. Aha, kuliko nduguze. Na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu. Kuzidisha maana yake ni kupanua mipaka, si ni sawa? Kuzidisha hozi maana yake kupanua, si ni sawa? Kupanua, si ndio? Umeiona kupanua?
Ndio.
Panua, sawa?
Ndio.
Aya, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amina.
Maana yake unaona sasa huyu jamaa jina lake anaitwa Huzuni. Maana yake kwa mjibu wa jina alilopewa alitakiwa yeye awe ni mtu wa kulia kwenye maisha yake yote sawasawa na majina yake. Lakini yeye akajua kabisa Mungu ndiye anaweza kufukarisha na Mungu ndiye anayeweza kutajirisha. Akasema mama yangu anaichukua tabu ya mimba yangu, anaichukua tabu ya kuzaliwa kwangu, ananipa kama jina. Mtoto anaitwa Kokwenda, anaitwa Mkengendo, mtu anaitwa Matatizo, mtu anaitwa Cha Usiku. Ni jina limekusudia wewe uwe giza usiku, cha usiku, cha maana yake cha giza. Sasa jamaa akamuomba Bwana, akamwambia nibadilishie huu huzuni, nipe raha na unipe kuwa mkubwa kuliko ndugu zangu. Mungu akamjalia yale aliyomuomba. Ninaomba kinabii, kila jambo ambalo umetamka kwa maombi ya asubuhi ya leo, Mungu alifanye kuwa haki yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea kwa mamlaka ya damu ya Yesu kwamba kila mkataba uliosainiwa kukuweka chini kwenye maisha yako, huo mkataba na ufuta kwa damu ya Yesu.
Amina.
Ninaandika mkataba mpya kwenye ulimwengu wa roho unaotaja wewe ni wa viwango, wewe ni wa faida.
Ndio Baba. Amen.
Ninatangaza kama Mungu aishivyo pamoja nami kwenye madhabahu hii.
Hey. Ndio Baba.
Ninajua dunia imeandika vitu vingi vinavyotakiwa kuonekana kwenye majina yako ambavyo ni vya aibu na matatizo na shida na umaskini. Leo Kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Bwana nikwambie kitu. Jambo lolote lisilo na roho haliwezi kuwa.
Amen.
Naomba nirudie. Jambo lolote ambalo alijawa kwenye roho haliwezi kutokea.
Amina.
Sasa wewe upo hapa na mimi nipo hapa, na neno la Bwana limekuja ambalo neno ni roho, neno limesema ambalo ni roho kwamba wewe kwenu kule kwenye kata na wilaya unatakiwa usikike miaka 5 ijayo.
Amen. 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 Amen.
Maana yake ni hivi, miaka 5 ijayo wewe una uhakika wa kufika na kuiona bila kuomba, kwa sababu tayari Mungu amepiga taifa.
Hey. Ehe. Hey. Amen.
Are you with me?
Ndio baba.
Unanielewa ninachosema?
Hey.
Unanielewa? Kwa hiyo miaka 5 ijayo unaweza kuona kama ni michache.
Ndio. Hey.
Mungu anaweza inua mtu ndani ya siku moja, jina lake likajulikana kwenye nchi nzima.
Ndio. Amina.
Amniamini?
Tunaamini baba.
Yaani mipaka ya ukoo ikivuka, kuna kitu Mungu anafanya juu yako.
Ndio. Amina.
Sauli ameenda Efraimu,
Hey. Ndio.
anatafuta punda, ni mchungaji wa punda, kama unaona unapita hapa na punda zimebeba mizigo.
Ndio. Ndio. Eh.
Alipofika kwa Bwana, Bwana akajua ana mpaka wa familia.
Uh-huh.
Familia haina watu wakubwa, ina watu wanaochunga ng'ombe, wanachunga punda, kondoo na mbuzi, na ni wawindaji kwa asili yao.
Ndio. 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 Eh. Amina. Ndio.
Akapokea neema ya kunyang'anywa ile roho inayowapa wao uchungaji wa mifugo, akamvika roho ya kifalme.
Aha. Aha. Aha.
Jamaa aliporudi, anarudi kutoka kwa Samueli akiwa sio mchunga punda wala mtafuta punda, yeye ni mfalme.
Amen.
Haya sasa, pengine usiniamini, ndani ya siku 3 ambazo alikutana na Samueli, alipofika kwao, taifa zima walijua Sauli ni mmoja wa wana wa manabii, sio tena mchunga punda.
Eh. Ehe. Eh. Aha. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Amina.
Ni ngapi jamani?
Siku tatu.
Siku ngapi?
Siku tatu.
Kwa hiyo ndani siku ya 4 Sauli anatafutwa na watu atabiri, mtu aliyekuwa porini anachunga punda.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Amen.
Sasa mimi nashangaa na yashangaa mawazo yako yanakuambia kwamba ili uweze kufanikiwa sana ni mpaka kwanza usote sana.
Eh. Eh. Ehe.
Hiyo ni nadharia ya kijinga iliyokamata makanisa.
Hapana. Nakataa kwa jina la Yesu.
Ngoja nikwambie sasa, Mungu achelewi.
Eh. Ehe. Ndio.
Oho. Mungu achelewi wala awai.
Ndio. Eh.
Sisi mambo ya wala awai tuiache, tukae na Mungu achelewi.
Ae. Tunakaa na moja hiyo kitu.
Mungu achelewi kukupa ndoa.
Achelewi kabisa, Mungu achelewi.
Mungu achelewi kukupa biashara.
Eh, eh.
Mungu achelewi kukupa kazi.
Eh.
Mungu achelewi kukuinua.
Eh.
Mungu achelewi kukupa mafuta.
Kabisa baba.
Mungu achelewi kukupa viwango.
Achelewi, achelewi.
Pokea viwango vyako kwa jina la Yesu.
I receive in the name of Jesus. Napokea, napokea.
Unaelewa jamani?
Napokea baba.
Wewe unaelewa?
Tunaelewa baba.
Unaelewa?
Ndio baba.
Eh?
Tunaelewa.
Haichukui muda.
Haichukui muda.
Inachukua muda.
Hapana.
Kornelio ni mpagani, mtu asiye na jina lolote katika taifa la wana wa Mungu.
Eh. Ndio. Eh.
Lakini Biblia inasema ndani ya masaa 24 yaliyounga alikuwa anayepanda kurudi, wamekutana na Petro.
Eh. Eh. Ndio baba. Mhm.
Petro amekuja kwenye nyumba ya Kornelio ndani ya siku, yani ndani ya siku 2 tayari jina la Kornelio linatangazwa miongoni mwa mashujaa wa imani na wa kiroho.
Mm. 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 Mhm. Ndio baba. Eh, ndio.
Yaani kwa kweli mimi sijui au ni wazaburi. Ninaamini Mungu amekuinua.
Amina baba.
Ninaamini Mungu amekufanikisha.
Amina, amina, amina.
Aliyekuwa dhaifu amekuwa hodari.
Eh. Amina, amina, amina.
Aliyekuwa mnyonge amepata nguvu.
Amen.
Wewe ni tajiri mpya kwenye ardhi hii.
Eh. I receive.
Ni mhubiri mpya kwenye ardhi hii.
I receive.
Ni nabii mpya kwenye ardhi hii.
I receive.
Ni mtume mpya kwenye ardhi hii.
Napokea baba.
Ni mwinjilisti mpya kwenye ardhi hii.
Napokea baba.
Wewe ni mfanyabiashara mpya kwenye ardhi hii.
I receive.
Ay, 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 ay. Wewe ni mwanasiasa mpya kwenye ardhi hii.
Amen.
Umelikamata hilo?
Nimelikamata baba.
Umelikamata hilo?
Nimelikamata baba.
Kwenye mtaa unaokaa, nyumba kubwa kuliko zote ni yako.
Ehe. Ehe. Amina baba, amina, amina.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye mtaa unaokaa, gari ya thamani kuliko gari za wote ni yako.
Hey.
Basi kwa kuwa mmekataa mkae, Tukae nifunze.
Tumekubali Baba, tumekubali. Tumekubali Baba, tumekubali.
Tukae nifunze. Tukae tusogee huku mbele tujifunze.